Kuna jambo nisingependa kuliacha jambo hili, ningependa kulikumbusha kwa ndugu zangu Waislamu, kwa sababu mpaka leo kuna baadhi ya Waislamu hili jambo wanakwenda kulifanya, na jambo lenyewe Idu thamini min Shawwal, ni ile idi na kusherehekea siku ya 8 kutokamana na mwezi wa Shawwal. Hawa ni wale ambao kwamba waliofunga sita baada tu ya kuonekana mwezi wakala siku moja, kisha wakaanza sita kesho yake. Siku ya 8 inapofika, kuna wale ambao wanaisherehekea ile siku wakisema hii ni siku ya Idi, hii ni siku kuu kwao. Na mimi nishawasikia baadhi ya watu wakiyazungumza haya. Mtu kaagizia jogoo lake safi, shekhe, kenda kununua mchele pishori nambari 1 moja kabisa, anapita nao pale. Shekhe, vipi bwana? Asema umesahau kama leo ni Idi yetu bwana, tulofunga sita. Shekhe, Idi hiyo ya mfukoni mwako haipo. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, sikilize mwanachuoni huyu amesema Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa amma thaminu Shawwali, ama ile siku ya 8 katika huu mwezi wa Shawwal, falaisa ida, hiyo sio idi wazee wangu, vijana wenzangu, sio idi hiyo. La lilabrari wala lilfujari, sio idi ya watu wema wala sio idi ya watu waovu. Wala yajuzu li ahadin, na wala haifai kwa Muislamu yoyote an ya'takidahu ida, kujenga imani na kuitakidi hiyo siku ya 8 kwamba ni siku ya Idi. Wala yuhdithu fihi shay'a, na wala asizushe ndani ya siku hiyo chochote, min sha'airi al-a'yadi, akawa analinasibisha hilo jambo alilolizusha ya kwamba ni miongoni mwa ile siku ya Idi linatakiwa lifanywe. Na hapa kuna jambo pia limejitokeza shekhe. Kuna baadhi ya watu hawatembelei na kuzuru makaburi ya wazazi wao, hawatembelei na kuzuru makaburi ya watu wao mpaka ile siku ya Idi shekhe. Watu wanajikusanya, ndio wanakwenda kwenye makaburi, wanakwenda kulimalima pale, wanakwenda kufukiza nyudi pale, ama kufukiza marashi mbalimbali, kisha pale wana imani ya kwamba tumewatendea wema watu wetu. Hadhihi minal bidai, hii ni miongoni mwa uzushi. Hakuna ila kulitembelea kaburi la mtu wako ni wakati wowote, ndugu yangu katika imani, kwa sababu ni mwito na ni wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema zurul qubura, tembeleeni yale makaburi, tembeleeni yale makaburi. Kwa nini? Fa innaha tudhakirukumul akhirah, hakika mnapoyatembelea yale makaburi kuna kufanyeni nyinyi huwe mnakumbuka ile siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Unakumbuka ya kwamba leo ni ndugu yangu, ni mzazi wangu, ni mke wangu, ni mume wangu, yuko mahala hapa. Bila shaka na mimi kama si leo ni kesho, ni kesho kutwa nitakuja kulazwa hapa. Sasa usilinasibishe ili jambo siku ya sherehe eti mnakwenda kutembelea na kuzuru makaburi. Hii yote ni bid'a. Kutembelea kaburi ni wakati wowote unaweza kulitembelea kaburi na kwenda kuyatolea salamu yale makaburi na kuwaambia ya kwamba na sisi muda sio mbali tutakutana na nyinyi. Maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah utakwenda kuyapata kwenye kitabu Al-Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 25 ukurasa 298. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu kuyafanyia kazi haya niliyoyazungumza, kwa sababu inasikitisha na inahuzunisha. Leo nyumba za Allah, lau kama Allah anatuonyesha jinsi zinavyolia, wallahi tusingeacha kuja misikitini. Wala usishangae Yale majabali na ile milima huporomoka na kutingishika min khashyati llah, kwa kumwogopa Allah jalla fi'ula. Usishangae nikikueleza ya kwamba nyumba ya Allah inalia, inawatafuta waumini wa Ramadhani, hawaonekani. Sio lazima machozi uyaone. Tembea kwenye ardhi ya Allah ukaangalie, kuna majabali yanachuruzika maji, ila kwa sisi wanadamu tunasema hadha maun, haya ni maji, lakini ikhwata liman, huenda yale si maji, yale ni machozi ya majabali kama yale. Kumbuka aya tu ya Allah, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Allahu